Mtazamaji, karibu sana. Hii hapa ni exclusive kutoka Kaskazini Mix. I go by the name of Eve Christopher. Sasa baada ya kile tulichokiona kimetrend sana mtandaoni, like msanii wa kizazi kipya Linah Sanga kaamua kufunguka na kusema ukweli, kitu ambacho hakipendi mtandaoni ni anavyoona posti za Sister Fey pamoja na Holy Star, na baadaye tukaona Holy Star kaamua kufunguka na kutoa ya moyoni, like kile ambacho amejisikia vibaya. Lakini sasa nipo na Sister Fey hapa, nataka afunguke leo aseme kile kilichotokea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Linah kusema kwamba ampendi. Yeye anakichukuliaje? Mambo vipi?
Safi, mambo.
Poa. So tell us, baada ya hicho kilichotokea umejisikiaje?
Ano, huwezi kujisikia vizuri. Unajua, naweza nikasema ni kama sijui niseme nini, wasanii hatupendani kabisa, yani kabisa. Huenda labda anataka kuniua pengine, kwa sababu tuna msanii mwenzetu anaumwa na ni sumu imemuingia kwenye kimiminika. Ni nani aliyempa hatujui. Yeye kaamua wazi kuweka hadharani kabisa ananichukia. Neno kuchukia ni neno kubwa sana. Nimeshampigia hata babangu, nimemweleza na wakabidhi maisha yangu kwamba muda wowote naweza nikafanywa chochote na Linah. Kwani mimi nimekosea nini? Mbona naishi maisha yangu na mpenzi wangu, kwani nimefanya nini baya? Anyway, hata kama hapendi, siaache kuangalia. Kwa nini anaangalia? Kuna wapo wanaopenda. Ndio maana na mimi naendelea na mambo yangu. Kwa hiyo anataka asikike yeye tu ama aonekane yeye tu. Sijapenda. Nimeumia, yani mpenzi wangu ameumia, ila mimi nimeumia zaidi. Zo sijamtolea povu kama alomtolea All Star.
Na umewahi kukutana na Linah Sanga popote pale, labda mkakutana kwenye maisha ya kawaida?
Sikumbuki, afu hata simjui kwanza. Yani naona kama ananichanganyia tu habari. Yani toka nimeona hiyo sijui sikupendi. Yani mtu unapomwambia sikupendi, yu tayari kumuua. Yani upo tayari kumuua. Kwa hiyo yeye yuko tayari kuniua. Yani unajua natamani hata niende polisi. Kwa nini niambie unipendi? Unipendi nimekufanyaje? Nimemchukua mumewe, nimemchukua bwanake, ama All Star ni mume wake, sio kwangu mwenyewe.
Basi. Ukipata nafasi ya kukutana na Linah Sanga sasa hivi utamwambia nini?
Aniache na maisha yangu jamani. Hivi unashindwa kumhurumia mtu kweli jamani? Kwani nimefanya nini? All Star kwani kafanyaje au mimi nimefanyaje? Mbona naishi maisha yangu mwenyewe? Nakula na post. Hivyo na napiga story na mume wangu na post. Au anakereka kwa sababu ana maskini. Linah, nimekukosea nini? Kuna nilichokukosea? Niambie basi nikuombe msamaha. Naumia. Unipendi kwa sababu gani? Unataka kuniua? Niue basi.
Kwa hiyo baada ya hiki kilichotokea unahisi kama ana mpango wa kukuua, labda kuna
Of course anaweza kuniua, anaweza kuniua. Wewe mtu akwambia anakuchukia wewe, wewe vipi wewe? Mtu akwambia anakuchukia wewe, anaweza kukuua, anaweza.
kwa hatua gani umepanga kuchukua?
Hebu niacheni bana. Naumia, naumia sana. Kitu gani nafanya kwenye jamii kibaya? Mbona kuna watu wanafurahia, wanaochukia waniache. Waache upuuzi wangu mwenyewe na maisha yangu. Najua nilipotoka ni wapi, najua. Najua ninachokifanya mimi na All Star, najua mwenyewe, waniache.
Umepanga kuchukua hatua gani baada ya hili?
Maana polisi.
Mtazamaji, kama unavyoona Sister Fey anaonekana ameumia sana and hawezi hata, anashindwa kujizuia hata kulia. Basi jikaze, jikaze. Au kama
Wapo wengi wasionipenda najua, lakini mbona hawajaweka hadharani? Yeye baada ya kuweka hadharani ina maana ana uwezo wa kuniua pia hadharani. Nampeleka polisi.
anasema anampeleka polisi. Oh God. Mimi naamini mtu anapokuwa na kinyongo, like anapoongea kinaisha. So mimi nataka sema kila kitu unachojisikia sasa hivi. Sema.
Naumia, anayafanya maisha yangu, sifanyi maisha ya mtu jamani. Kwani huko mwanzoni nilikuwa nafanya nini? Watu wakaona nawazalilisha. Kwa hiyo kuwa na mpenzi pia ni kuwazalilisha. Kula naye pamoja, kuposti, kucheza naye pamoja, mpenzi wangu kuposti ni kumzalilisha mtu kweli?
Kwake yapi? Basi basi basi. Ya kwake yapi hayo ya kwake?
Ni nani asiyejua kama ametembea na wanaume wote hapa Tanzania anaweza kusema? Ni nani asiyejua yeye ni muhuni mpaka anapewa jina la ndege mnana? Ni kwa nini? Si kwa sababu aligawa. Sisi ambao tulishindwa kugawa mpaka leo niko hapo. Nafikiri Linah ana sauti kulizidi. Ni kwa sababu ya promo. Amepewa promo na kwa sababu ya kugawa. Amegawa. Uliona nimemgaia nani? Pamoja na hivyo wanavyoongea nimemgaia nani? Mimi ni mwanamke jamani, msinidharau kiasi hicho. Na maisha yangu na mpenzi wangu kuweka hadharani. Kama mnaona uyawezi, uyapendi, yaache, usiangalie. Hayakuhusu ya nini? Inaniuma. Lakini siwezi kuliacha hivi hivi hili swala. Nimeshalifikisha kwa wazazi wangu na nitalipeleka polisi.
Kwa hiyo Linah amegawa sana.
Afu mimi sitaki kuongea tena hizo habari.
It's so hard. Yani it's so bad kuona mtu kaumia kiasi kwamba mpaka analia, anaongea hivyo. Anyways, ngoja tuone ambacho kitaendelea kutokea. Jina langu ni Eve Christopher. Baki na sisi, usisahau kusubscribe kupitia Kaskazini Mix. Baadaye.